Kuna hii video ambayo Diamond Platnumz na Zuchu walikuwa chumbani wamepumzika. Sasa Diamond Platnumz akawa anajisnap hapa na nini. Zuchu akamuuliza kwamba vipi bwana, unajirembua rembua hivyo mapozi kama yote na nini, unataka kumtumia nani hiyo video? Diamond Platnumz akasema nataka kuzitumia pisi zangu. Zuchu akasema oho. Sasa hii video bwana imezua gumzo, jinsi ambavyo Zuchu amereact baada ya Diamond Platnumz kuwa amemwambia kwamba anataka kutuma hiyo video kwa pisi zake.
Mtu wa Kigoma kwa hapo unajibebisha unataka kumtumia
Pisi zangu kwa Snapchat.
Eh. Mtu wa Kigoma kwa hapo unajibebisha unataka kumtumia
Pisi zangu kwa Snapchat.
Eh.
Huyu anasema it's getting boring. Huyu anasema then keep off posts about them. What are you doing here? Huyu anasema huyu ndo mwanaume wa ndoto ya kila mwanamke. Huyu ndo mwanaume wa ndoto ya kila mwanamke. Huyu anasema labda mimi sio mwanamke. Hapo nitoe mimi. Mimi naomba unitoe kwenye ujinga. Labda wewe mimi nitoe. Ndoto yako mwenyewe mimi nitoe huko uchagani hatuna habari hizo. Anasema mimi naomba unitoe. Achana na mimi kabisa wewe. Anasema kwako wewe sio sisi. Basi mimi sio mwanamke maana sio ndoto yangu kabisa. Hakika wa kwanza mimi kusema kweli, Mungu shahidi. Anasema unaniingizaje huko? Unaniingizaje huko? Kibosho. Anasema nipeleke hii ng'ombe sinakatiwa kwenye masale. Kwamba unaniingizaje huko kibosho? Nipeleke hii ng'ombe si nakatiwa kwenye masale. Ana maana gani huyu? Anasema kwamba mimi nitoe huko. Anasema sema ndoto yako wewe na sio kutuweka kundi, na sio kutuweka kwenye kundi lako. Sio mimi we dada, naomba nikome. Takataka hii ya nini? Koma wewe, naomba nitoe kwenye upuzi. Diamond Platnumz sio level yangu. Watu wamemkataa kweli kweli hapa. Yeye anasema mbona unatupostia watu walio left group siku hizi? Anasema kwamba siku hizi mimi nitakublock soon. Huyu anasema wewe baba, hebu jikatae hapa. Hapa tuko kwenye positive vibes. Huyu anasema penzi limepoa kama da eti mtumishi Gray. Haya bwana. Huyu anasema kwamba anasemaje huyu? Anasema hebu tuache bwana, tuko busy na Mange Kimambi, tunajiandaa tarehe 29.